Washington imeendelea kufuatilia kuhusiana na nyuklia za Urusi zilizopelekwa huko Belarus. Washington imesema haioni dalili zozote kwamba Urusi inajiandaa kuzitumia silaha hizo za nyuklia, lakini imesema itaendelea kutazama maandalizi ya Belarus kuwa mwenyeji wa safu ya atomiki ya mshirika wake. Na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa Bwana John Kirby aliyesema hayo siku ya Ijumaa. Mapema siku hiyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimwambia mwenzake Alexander Lukashenko kwamba uwekaji wa silaha za nyuklia nchini Belarus huenda ukaanza mapema mwezi ujao. Kirby aliita tangazo hilo mfano mwingine wa maneno ya kizembe na ya kutowajibika yanayotokana na Moscow ambayo Marekani inabidi ichukue kwa uzito na tahadhari kubwa. Hata hivyo, Marekani bado haina imani na kile kilichofanywa na Urusi na Belarus. Wameona kwamba wakati huu ni kuhakikisha wanafuatilia kila kitu kinachoendelea. Tunafanya tuwezavyo kufuatilia, aliambia CNN. Aidha amesema hatuoni chochote huko nje ambacho kitatuonyesha kuwa kuna dalili inayokaribia ya harakati za uwezo wa nyuklia au hatari ya kutokea kwa vita vya nyuklia ndani ya Ukraine au katika bara. Putin alitoa ratiba ya kupelekwa kwa silaha hizo za nyuklia huko Belarus. Aidha, Rais Vladimir Putin alielezea kwa nini amepeleka silaha hizo za nyuklia huko Belarus. Lakini pia watu wa magharibi hasa Marekani wanasema hawaoni chochote ambacho kingewafanya kubadili mkao wao wa kuzuia hilo. Hata hivyo, Bwana John Kirby amesema kwamba hatujaona chochote ambacho kingetufanya kubadilisha mkao wetu wa kuzuia linapokuja suala la aina hizo za uwezo wa nyuklia. Amiri wa jeshi la zamani la wanamaji wa Marekani kwa upande wake alisema kuwa kuna kitu kama hicho mwishoni mwa Machi, wakati Urusi ilitangaza kwa mara ya kwanza kuwa itaweka baadhi ya silaha zake za nyuklia huko Belarus ili kukabiliana na Uingereza kutuma mabomu ya tanki ya uranium yaliyopungua kwa Ukraine. Kila kitu kinakwenda kulingana na mpango, Putin alimwambia Lukashenko siku ya Ijumaa, na kuongeza kuwa mwishoni mwa wiki ya kwanza ya Julai maandalizi ya vifaa husika yatakamilika na wataanza mara moja hatua zinazohusiana na kupelekwa kwa aina husika ya silaha katika eneo hilo. Urusi imetia saini mkataba wa silaha za nyuklia na jirani yake Minski, ambapo mkataba wa kuandaa silaha za nyuklia za Kirusi huko Belarus ulifanyika. Kulingana na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, vichwa vya atomiki vimewekwa kwenye makombora ya Iskander-M na ndege za kivita zilizobadilishwa mahususi kwa madhumuni hayo. Urusi imeelekeza kwenye mazoezi ya Marekani yanayoitwa kugawana nyuklia, ambayo imekuwa na athari kwa miongo kadhaa. Takribani silaha 150 za atomiki za Marekani, hasa mabomu ya nguvu ya uvutano ya B-16, yaliwekwa nchini Ujerumani, Italia, Ubelgiji, Uholanzi, Uturuki na kufikia Aprili mwaka 2022. Tangu wakati huo, Poland ilionyesha nia ya kuandaa vichwa vya nyuklia vya Marekani pia. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo walisema kwamba pengine kuwekwa kwa silaha za Marekani katika mataifa hayo mnamo Aprili mwaka 2022 ilikuwa ni tisho kwa Urusi wakati ilipoanza operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine mnamo mwezi wa Februari. Lakini Urusi haikutishika na silaha hizo za nyuklia, ingawa Rais Putin alitishia kusema kwamba kama kuna nchi yoyote itaamua kurusha kombora katika ardhi yake ya Urusi, basi huenda angetumia silaha zake za nyuklia za siku nyingi za tangu enzi za Usovieti. Wakati huu nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani, hasa hizi za NATO, bado zimekuwa na sintofahamu ama kutoelewa ni kwa nini Urusi imepeleka silaha hizo za nyuklia. Lakini kiufupi ni kwamba Urusi imepeleka silaha hizo kutokana na ukweli kwamba nchi za magharibi hasa NATO zimekuwa na mpango wa kujitanua kuelekea mashariki mwa Ulaya. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.